الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani ya kuwa lau sisi tungeliteremsha hii Qur'ani kwa jabali, ungeliona hilo jabali laogopa na kunyenyekea likipasuka pasuka kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ni mifano tunawapigia watu huenda wakafikiria. Jana tulieleza amthal, mifano iliyopigwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukasema amthali zimegawanyika kwa viwango kadhaa. Tukasema kuna amthal adh-dhahira, methali zilizopigwa na Mwenyezi Mungu zilizo wazi, na amthal al-kamina, methali zilizopigwa ambazo haziko wazi ndani ya Qur'an. Hivi ni vifungu viwili, na katika vifungu hivi viwili kuna kifungu cha tatu ambacho kinajulikana kama amthal as-saira, methali ambazo zimeachiliwa, zile mara nyingi tunazozungumza sisi wanadamu. Tukataja mifano ya amthali saira, tukataja mfano wa amthal mathal min amthali kamina ambayo imefichamana, kisha tukataja mfano vile vile ambao ni dhahira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopiga mfano kumfananisha mwanadamu na punda, alipopiga mfano kumfananisha mwanadamu na mbwa, na tukaona uzito wake na ile alaqatul almushabaha, mafungamano ya kufanana. Kwa nini mwanadamu kafananishwa na mbwa na kwa nini mwanadamu akafananishwa na punda? Leo katika kuelezea amthal, na kama tulivyosema ya kuwa hatuwezi kushika methali zote na kuzieleza zote, kwa sababu tulitaja kiufupi ambazo zimetajwa na Ibn al-Qayyim zafikia 42. Leo tutasema Ramadhani yote tutaenda na methali zilizopigwa ndani ya Qur'ani, basi hatutamaliza. Tukaona tushike hapa ambapo Mwenyezi Mungu amezungumza mfano Ndio jana tukapiga mfano wa punda ambao amebeba vitabu hajui alichokibeba, kufananishwa na mwanadamu aliyepewa kitabu kisha asikifanyie kazi, na mbwa aliyefananishwa na mwanadamu, mbwa ambaye saa zote ametoa ulimi, na mwanadamu ambaye afanyiwa ulinganizi huku na huku, lakini yeye hazunguki kokote. Mbwa anapigiwa kelele ametoa ulimi, na asipopigiwa kelele ametoa ulimi. Na mwanadamu ambaye akilinganiwa hazunguki huku wala hazunguki huku, mfano wake akafananishwa na mbwa. Leo twapiga mfano ndani ya Qur'ani ambao ameupiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa maisha ya mwanadamu yakifananishwa na dunia. Yaani mfano wa maisha wa mwanadamu ni kama shamba dunia. Huu ndio mfano ambao tutausoma leo aliopiga Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu ndani ya Suratul Kahf, wadrib lahum mathala alhayati dunya, ewe Muhammad, wapigie wao mfano wa maisha ya kidunia, kamai, ambayo ni kama mfano wa maji, anzalna, ambayo tumeyateremsha, minas samaa, kutoka juu, fakhtalata bihi, maji hayo yakatangamana, nabat al-ard, na mimea ya ardhi, fa asbaha hashiman, kisha baadaye makulima haya yakaja yakabadilika baada ya kupambana na mvua, yakawa kijani, yakakuwa, kisha yakabadilika yakawa mapepe. Fa asbaha hashiman, yakawa mapepe, tadruhu riyah, yanapeperushwa na upepo. Mfano Mwenyezi Mungu anaupiga kwa maisha ya mwanadamu vile anavyoishi na anavyomalizikia. Tadruhu riyah, mapepe yanayopeperushwa na upepo. Wa kana Allah, na uwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in muqtadira, kwa kila jambo ni kuweza. Iangalie hii aya sana na ujaribu kuielewa, kisha uyafikirie maisha yako na dunia unayoishi, kisha uangalie yale makulima yanavyoanza na yanavyomalizika, utakuta kuna alaqatu almushabaha alqawiya, kuna mafungamano ya kufananishwa ya nguvu kabisa mwanadamu kufananishwa na mmea katika dunia. Sasa basi, ikiwa kuna alaka hiyo, nini maana ya aya hii ili tuweze kujua kuwa mwanadamu amefanana kweli na haya makulima katika hii dunia? Kwanza nataka ujue halatuna fi dunya thalath, hali zetu sisi katika dunia ni tatu, ni tatu. Hali ya kwanza shabab, ni mtu akitoka katika utoto akaja katika shababu, kwa mtu wa kisawasawa. Na mmea ukipigwa na mvua kisawasawa, ikiwa katika ardhi ya rutuba, utauona vile unavyoinuka na kung'aa. Na ni kawaida, angalia uso wa kijana ulivyo, utauona wang'aa, na kila ukirembeshwa na ukipakwa mafuta utamuona yuwang'aa kabisa. Hiyo ni kawaida. Hiyo ndio hali yetu ya kwanza, ashabab, ujana. Hali ya pili, thumma shuyukh, kisha ni uzee.
Kisha uende sinu almurahaqa, kisha uende sinu albulugh, kisha uende sinu shabab, kisha uende sinu alkuhul, kisha uende sinu ashaykhuha. Tunataka hizi mbili kwanza, ambazo tuna steji mbili katika dunia, ya tatu ina ya kuondoka katika dunia. Ashabab, ujana, thumma shuyukh, kisha uzee, thumma almaut, kisha ni mauti. Hizi ndizo hali tulizo nazo sisi wanadamu: ujana, uzee, maiti. Hali tatu tulizo nazo, na mimea ndivyo ilivyo, na sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Na ndipo akasema mshairi katika maneno yake, wa akhiru ma yusamma almar'u sheikha, na mwisho wake mwanadamu katika kukua kwake huitwa mzee. Wa akhiru ma yusamma almar'u sheikha, na mwisho mwito wake kupewa jina mtu huitwa mzee. Wayatluhu, na hufuatia, min alasmai maita, na linalofuatia baadaye katika majina ya uzee linalokuja kisha huitwa maiti. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu, ataitwa kijana, mara aitwe mzee, mara maiti. Sasa famathala Allah subhanahu wa ta'ala, akafananisha Mwenyezi Mungu aliyetakasika ad-dunya, dunia, bisur'ati zawaliha, kwa wepesi wa kuondoka kwake, binnabat, dunia akaifananisha na mimea. Vile dunia inavyoondoka haraka, akaifananisha na mimea yake inapoondoka haraka sana. Yabda, huanza mmea dhaifan, ukiwa dhaifu pale. Angalia mmea unapochomoza kutoka kama kijisumari, ukatoa vijani vile, lao kufanya hivi wang'oka, dhaifu kabisa. Na ndivyo ilivyo dunia, na ndivyo alivyo mwanadamu, dhaifu. Thumma yaqwa, kisha huo mmea huja ukapata nguvu. Angalia mti unapoanza kuchomoza waweza kuung'oa kwa haraka, lakini unapokuwa na ukaanza kuwa na shina, uambiwe hebu ung'oe uangalie, huwezi ung'oa. Na hufika hadi ikawa wewe peke yako kuung'oa huwezi, ikafika hadi kuung'oa kwake ni mpaka ufanye kazi ya kukata mizizi. Thumma yaqwa, kisha huo mmea huja kuwa na nguvu. Thumma yastahsib, kisha mmea huja ukafikia hadi ya kuvunwa. Thumma, baada ya hapo ukifikia hadi ya kuvunwa, yastaksir, huja ukavunjika wenyewe. Waulizeni wenye mashamba, mtu amepanda mahindi yake yanapoota green kabisa, kisha yanakuja yanatoa misuke, kisha yanakuja yanabadilika, ikawa rangi ya manjano, ikabadilika ikawa nyeupe, ikabadilika ikawa nyeusi, mara waonekana mti yenyewe ikiwa wa mahindi waanguka, mabua yaanguka yenyewe, hakuna aliyosukuma, waanguka wenyewe. Thumma yatakassa, kisha mti wenyewe huja ukavunjika. Wayasbihu hashiman, huja ikabakia kuwa ni mabua na uchafu. Sasa kwa ajili hiyo, unapokuwa mmea ndivyo inapokuwa ardhi na ndivyo anapokuwa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala muqtadirun ala dunya wa ahliha, basi Mwenyezi Mungu huyu anaifanya dunia iwe hivi, huyu ambaye anaifanya mimea ikawa hivi, ni mweza wa hii dunia hupambika. Yanapopambika, fi aini nadhir, katika macho ya mwenye kuangalia. Mwenye kuangalia akiyaona maisha ya kidunia, basi hupendeza katika macho yake. Fayatarawahu, basi yale macho yanapoona vile vitu vilivyokuwa vizuri, basi hukaa yakawa yanasikia raha, yanavutiwa, yanatulizwa yale macho. Kwa nini? Mapambo ya kidunia, kama vile anavyovutiwa mkulima na mimea yake ikiwa tayari imetoa visuki kisawasawa, huwa husimama akiangalia na akiwa yeye huona kwamba maana mwaka huu nitavuna kisawasawa. Sasa hali hii na mwanadamu naye anapoyapata maisha ya kidunia na akapambiwa na Mwenyezi Mungu, basi yale maisha huja yakayafanya macho yake yametulia kabisa. Anapokuwa katika hali hii, bizinatiha, kwa hili pambo la kidunia, fayamilu ilaiha, moyo wake hupendukia kuyapenda yale maisha. Wayahawaha, na akawa hawa zake, mapenzi yake yameangukia katika yale maisha. Ikhtirar, kwa kuhadaika, minhu, kutokana na hiyo hali aliyoiona mwenyewe, huja akahadaika, biha, kwa hayo matunda aliyoyaona, hatta idha dhanna annahu qadirun alaiha, mpaka anapoona mwanadamu kuwa yeye ashakuwa muweza wa kukimiliki kile kitu, malikun laha, ni mmiliki wa kile kitu. Wewe unapoona kuwa Mungu kakupambia dunia, nyumba, mashamba, wanyama, magari, nini, ukaja ukasema hapa sasa sina neno, sina neno, mambo sawa, kila kitu kiko sawa. Angalia Mwenyezi Mungu anaposema na anavyoeleza Ibn Qayyim maana ya aya hii, mpaka mwanadamu anapoona kuwa yeye huona amekuwa muweza wa kuvimiliki vile, laha qadirun alaiha, ni muweza wa hilo, salabaha baghta, mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondolea ghafla. Chukua mfano tu wa wale vijana waliokwenda kinyume na amri ya baba yao na tabia njema ya baba yao. Kila ikifika wakati wa kuvuna hutukua maskini, wakaja wakatukua nini? Matunda kutokana na yale mavuno. Alipokufa baba yao, na wao wakasema hapana, hakuna atakayeingia tena katika shamba, alla yadkhulannaha al-yawm alaykum miskin, hasiingie yoyote katika shamba yenu leo. Wakadau ala ardhin qadirin, na wakatoka wakidhania kuwa moja kwa moja kwenda kuvuna kisawasawa. Naam, shamba limetoa visuke kisawasawa, imefika wakati wa kuvuna, wakatoka usiku ili watu wasiwaone, wakawafuata, na wakawa wanatembea kisirisiri, ili pia wakipita mahali watu wasijue kuwa hawa wanapita. Okay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha uwezo wake, hiyo kwamba mtu anapoona qadirun ni mweza, au na leo ni kuvuna tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha amri yake, fatawafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun. Mwenyezi Mungu akaipeleka adhabu yake, upepo uliobeba moto, na wao huku mjini wamelala. Walipoinuka mapema ni giza giza, waenda huko. Walipofika Mwenyezi Mungu asema fa asbahat kasarim, ikawa makaa weusi kabisa. Walipoingia katika shamba hawakudhania ni shamba yao, Kisha pale pale wakarealize, wakasema bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa. Kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu ni muweza. Unaweza kuona kitu ndiko hiki ushakimiliki, Mwenyezi Mungu akakupokonya hivi, ukiangalia kikakuondokea pale pale. Wakaondokewa na shamba lililokuwa na matunda, wakenda wasipate hata kisuke kimoja. Sasa ndio hapa Mwenyezi Mungu anaposema kuwa mpaka anapoona kuwa yeye ni mweza, Mwenyezi Mungu anaweza kuondosha. Na Ibn Qayyim ndio hapa akaeleza ya kuwa mpaka anapoona kuwa amelimiliki lile shamba, amelimiliki ile dunia, salabaha, Mwenyezi Mungu huichukua akaiondosha kwa huyu mwanadamu baghta, ghafla, mara moja tu. Idha kana ahwaja ilayha, pindi anapokuwa yeye mwanadamu ana haja zaidi ya ile dunia wakati ule, ana haja zaidi wa yale matunda wakati ule. Ni wakati gani mtu huwa na haja ya matunda zaidi? Wakati tayari amekuwa tayari kuvunwa. Mwenyezi Mungu akuonyesha uwezo wake. Wewe unapokuwa umeona kwamba hapa ndiyo tayari navuna, Mwenyezi Mungu aweza kukuonyesha uwezo wake, usivune chochote. Wahila bainahu wa bainaha, na huja akawekewa pingamizi baina ya hiko kitu na yeye mwenyewe, akawa hawezi kufikia, hawezi kukipata. Fashabbaha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafananisha hayo maisha bil ardhi, na ardhi, wazar'i fiha, ardhi yenye makulima juu yake. Ndipo sasa ukisoma aya hii yatakikana ujipigie hesabu. Bwana mmoja katika wanavyuoni, katika watu wema, alikuwa amekaa katika jilsa yake, anayejulikana kwa jina Maimun bin Mahran. Alipokuwa amekaa katika kikao chake, fihi shababun wa shuyukh, katika kile kikao kuna vijana, kuna na wazee. Akawaangalia, kisha akasema Bwana Maimun bin Mahran kuwaambia wale watu waliokuwa wamekaa nao katika wazee na vijana, akawaambia wazee, ya maashara shuyukh, enyi wazee, enyi wazee, madha yuntadhar, huwa kwangojewa nini? Bizar'i, katika makulima, idha biyadha, wakati yakigeuka yakiwa meupe. Umepanda mahindi yako yamekuwa yametoa misuke mpaka sasa yameanza kukauka, yamekuwa meupe. Huwa kunatarajiwa nini? Akaleta hii swali kwa wazee. Wazee wakamjibu alhasad, kinachotarajiwa wakati ule ni kuvunwa. Akamwambia basi jiangalieni na nyinyi, kila mmoja kichwa keupe, mvi umejaa, kila mmoja ndevu nyeupe, kumejaa nini? Mvi. Kwa hivyo mko katika mavuno nyinyi, mko katika Msije mkaangalia wenye mvi kuwa ndio watakwenda peke yake, hata nyinyi hisabu inaweza kuwafikia na kadari yenu ikawa imefika, mkaondoka katika dunia. Hivi ndivyo yalivyo maisha na alivyofananishwa mwanadamu na kufananishwa na mimea. Kuwa wewe mwanadamu unaishi, waweza kuishi mpaka ukazeeka. Kila ukizeeka watu kwambia, yule angojea siku yake tena. Wewe ambaye ni mdogo wangojea siku ya nani? Wangojea siku ya nani? Kila mmoja angojea siku yake. Kuna anayezaliwa leo akafa leo leo, na kuna anayezaliwa akakaa miaka akaondoka, na kuna anayezaliwa mpaka amefikia umri ya kuwa watu sasa wamtarajia, huyu atatupa manufaa, atatunufaisha. Ndiyo pale wadhanna annahum qadiruna alaiha, wakaona sasa tunaye mwenye kumtegemea, tunacho tulichokishika. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakichukua. Angalia alaka tushabi ya kufananishwa mimea na mwanadamu. Sasa kwa ajili hiyo ndiyo ilivyo hali ya dunia na mwenye kuishika dunia. Ukiishika dunia na ukaona kwamba wewe ndiyo basi ushapata, ushadanganyika. Dunia si ndugu yoyote wala si miliki ya yoyote. Dunia ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aliyeshika dunia sampuli hiyo ni sawa na aliyeamini kuwa yeye ataishi milele. Hana alichokishika, hana umiliki wa maisha, na hata mwenye shamba hana uhakika kwamba atakivuna alichokipanda. Ndipo Sheikh Saadi akasema naye kuwa mfano huu aliopiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika mfano ulioendelea sana na uliokuwa mkubwa sana katika mifano aliyoipiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa mutabiqun lihalati dunya, mfano uliopigwa unaambatana na dunia. Fa inna ladhatiha, kwa sababu dunia ladha zake, ladha za dunia, wa shahawatiha, na tamu zake hiyo dunia, wa jahiha, na jaha lake hiyo dunia, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo, yazhu, hiyo dunia huja ikapambika, kisha itakuja ikaondoka. Ladha ya dunia huenda ikakuondokea, jaha la dunia huenda likakuondokea, tena huondoka kwa haraka sana, lisahibiha, kwa mwenyewe. Wakati ambapo imefikia wakati Mwenyezi Mungu amekupangia kuwa wewe basi kupata na kuondokea. Ni wangapi waliotajirika na wakafukarika, tena wakafikia kiwango cha chini kabisa. Nakumbuka nilizungumza kisa kimoja hapa cha bwana mmoja ambaye alikuwa yuwatufu Al-Kaaba, na huku ameweka mabodyguard, si kwa jambo jingine, kwa kuwa yeye ni tajiri mno, ikawa ataka atufu peke yake katika Al-Kaaba, hataki kutazamiwa na mtu. Akawa wafanya hali hiyo. Bwana huyo aliyemuona katika tawafu asema, mara siku Kule yuwaomba. Huyu bwana ndiye aliyemuona katika tawafu, leo haja kumuona mahala pengine. Akamwangalia, akamwangalia, akamwangalia mpaka yule bwana anayeomba akamwambia, limadha tuhadibu nadhara ilayya, kwa nini mbona waniangalia sana wewe? Akamwambia, kana kwamba wewe nilikuona ukifanya tawafu na huku kuna watu wanasuta wengine ili ufanye tawafu peke yako. Akamwambia, naam, ni mimi ndiye niliyekuwa nafanya tawafu ile nikisuta watu ili nifanye tawafu sipate msongamano wa mtu yoyote. Takabbartu, nilifanya kibri, fi makani, katika mahali yatadallalu fihi nnas, watu ambapo wananyenyekea, mahali ambapo watu wananyenyekea Mwenyezi Mungu, mimi nilifanya kibri kwa mali yangu na dunia yangu niliyonayo. Fawadallah, basi Mwenyezi Mungu naye akanishusha akanidhalilisha, fi makani, mahali yartafiu fihi nnas, watu wanapanda, watu gridi upanda, waketi chini, mimi nakaa chini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye amenishusha mahali watu wanapopanda. Nilifanya kiburi ambapo watu hunyenyekea, Mwenyezi Mungu akaja akanishusha ambapo watu hupanda. Hakadha dunia, hivi ndivyo ilivyo dunia. Si ndugu ye mtu wala haimvumilii mtu, na ndivyo yalivyo maisha ya kidunia, usicheze nayo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akatuambia katika aya yetu ya leo ya kuwa wadrib lahum, wapigie wao hao wanadamu, mathala alhayati dunia, mfano wa maisha ya kidunia huwa ni mfano wa maji tuliyoyateremsha kutoka juu, tuliyoyateremsha kutoka juu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema maji hayo yakapambana na mimea, mimea ikakua, mara ikatoa matunda, baadaye huja ikafikia wakati wa kuvunwa na ikawa mapembe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo ni muweza. Ni mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupiga. Sasa wewe hebu niangalie, ulipokuwa mtoto ukakuwa ukawa mzee, mara ukawa hujiwezi. Na kuna wengine wamekuwa watoto wakawa vijana wenye nguvu wanadunda bila ya kufikia katika uzee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaondosha. Hadhihi hiya alhayatu dunya. Kwa hivyo mifano inatakikana izingatiwe ili mtu aifanyie kazi, sio mifano imepigwa ndani ya Qur'ani ukaona haina kazi, bali ina kazi kubwa sana. Ndipo hata nakumbuka ikiwa si Jumanne zilizopita tuliwahi kuitaja hadithi ya Bwana Mtume aliposema mfano wake na alivyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wake ni kama mfano wa mvua. Ni mathali katika hadithi, yeye ni kama mfano wa mvua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ikanyesha ikapata ardhi yenye mlima, ardhi yenye mlima. Hata katika Qur'ani huko mfano huo, lakini hatuna nafasi ya hayo. Pale Mwenyezi Mungu aliposema kamathali jannati birabwatin asaba wabilun, kama mfano wa shamba liliyoko katika mlima. Na mara nyingi ardhi iliyo katika mlima huwa ina rutuba. Pia kando na ile rutuba huwa ni haraka.
Ubaridi. Angalieni milima, kila ukipanda juu huwa baridi ni zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu akapiga mfano huo, na Mtume naye akapiga mfano huo huo, kuwa mimi ni kama mfano wa mvua ambayo imepata ardhi, ardhi ambayo ina lima tena yenye rutuba. Kujifananisha yeye na mvua sio kwamba aangalia ukulima, angalia mafunzo anayotoa ya dini na watu wanaopokea mafunzo yake ya dini. Akawagawanya watu mafungu mangapi? Matatu, akiwafananisha na ardhi tatu. Yeye ni mfano wa mvua na sisi ni mfano wa ardhi tatu. Ardhi ya kwanza ni inayopokea mvua na inayootesha, hiyo ni ardhi. Ardhi nyingine akaifananisha na ardhi ya mchanga, la tumsiku maan, haizuii maji, wala tumbitu kal'a, wala haioteshi nyasi. Kisha akafananisha ardhi ya tatu kuwa ni ardhi ambayo tumsiku maa, inayozuia maji, wakafaidika watu. Sasa na sisi tulioletewa mtume au mtume aliyetulia, tumegawika vipande vingapi? Vitatu vya ardhi. Kuna wale wanaopokea mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa nayo wao, na wengine pengine wakakosa kufanyia kazi, lakini wakawa wanayo. Hili ni kundi la watu. Kundi jingine ni kundi ambalo limepokea mafunzo na likatoa mafunzo. Ndiyo hiyo ardhi iliyopata maji na ikaotesha mimea. Tumsiku maan wa tumbitu kalha, inaotesha, inazuia maji na kuotesha mimea. Na tuko wale wanaochukua mafunzo ya dini wakasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakazisoma sunna za Mtume, kisha wakazifikisha kwa wengine. Kisha ardhi nyingine imefananishwa na viumbe wengine, ni ardhi ile ambayo haizuii maji wala haioteshi kitu. Nao ni wale ambao wameletewa mafunzo, hawakusikiliza mafunzo wala hawakuweza kufanyia kazi mafunzo. Sasa angalia alaka iliyoko hapa ya kufananishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui utachagua ardhi gani mvua hii iliyosema imiminike kwako wewe, wewe ufanane na ardhi gani? Bila shaka ardhi bora ya kufanana na wewe ni uwe yule ambaye tumsiku maan wa tumbitu kal'a, unazuia maji yakija, unayazuia, yanakaa maji na mimea inafanyaje? Inaota. Unaposomewa aya ya Mwenyezi Mungu unaiweka katika akili yako na unaifanyia kazi. Tulisema ya kuwa tutaelezea mfano aliyoupiga Nabii Allah Isa, lakini kulingana na wakati hautusamehe na kisa chenyewe ni kirefu kabisa. Tungependa tusameheane kwa leo hapa, lakini insha Allah biidhnillahi karim, kesho tutaanza nayo, kisha tuweze kujifananisha sisi na huu mfano uliopigwa. Sisi ni watu gani na tutakikana tuwe kina nani? Leo tukomee hapa katika maudhui yetu hii ya leo ya kuwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amemfananisha na Dunia au mmea. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.